Ahlus Sunna wal Jamaa. Kwa munasaba huu nitaeleza kwa mukhtasar masala haya. Wamejitokeza katika asri hii ahlul bid'i wal ahwa yushanni'una ala ahli sunna ala salafiyin. Kumejitokeza baadhi ya watu wa bid'a katika asri hii, wanakuwa wanawabeza na kuwasema vibaya ahlus sunna wal jamaa salafiyin, na hawabagui baina ya jahili wao na mjuzi na talibul ilm katika wao na alim katika wao. Yusafihuna ahlamahum, wanatia katika ujinga wote. Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim, nani nani, wote wameingia katika ujinga kwa mujibu wa akili zao. Kwa nini? Yuqassimuna at-tauhida ila thalathat aqsam. Hawa mawahabi bwana wapinga bid'a, lakini wameleta bid'a kubwa katika tauhidi. Wamemgawa Mungu kwenye mafungu matatu bwana. Wana utatu mtakatifu bwana, kama Wakatoliki, kama Wakristo. Msije mkaona ni wajinga katika wao, bali hata katika waliosoma katika wao wanaitwa ambao wanaonekana ni wasomi katika wao. Na kihakika sasa maneno haya hayazungumzi illa jahilun ahmaq. Hawezi kuzungumza mtu mwenye akili, mwenye basira katika ilmu akazungumza maneno kama haya. Na ndio maana uqala minhum la yaquluna mithla dhalik, walio na akili katika wao hawasemi mfano wa hayo. Haya ni maneno ya wajinga, ahlul ahwa. Vipi unasema kwamba wamemgawa Mungu katika mafungu matatu? Mungu aitwa tauhid. Naulizeni, Mungu aitwa tauhid? Iliyogaiwa ni tauhid ilmu, au kagaiwa Mungu dhatu rabbil alamin? Kwa hiyo lazima mfahamu hili jambo, si masala maskhara. Hilo jambo la kwanza. Kama ni ilmu ya tauhid, masala ya kugawa ulum na kuweka fusul, abwab, mabahith, matalib, ni jambo mustalahun alaiha, ni jambo liko katika ulum. Watu wana ni istilahati, wala mushahata fil istilah, na nyinyi mwajua. Sasa katika istilahati za ulum, kama leo tukataja shuruti za swala, hakuna aya wala hakuna hadithi itakayokuambia, wala kauli ya sahaba itakutajia kwamba shuruti za swala aseme ni 6 au 7 au 10 au 3. Hakuna aya mtajie shuruti za swala katika Qur'an. Shurutu siha, si sharti za wujub wala shurutu siha, ni jambo ambalo istalaha alaiha ahlul ilm, si bid'a. Ikiwa waelewa nini maana ya bid'a, tumeelewana. Hivyo hivyo katika fununi nyingine na fununi nyingine, taksimati katika ulum ziko. Kwa ile tulieleza kwenye somo la balagha kwamba masala ya tatabu, alistiqra wa tatabu, wanawazuoni wanafuatilia mambo wakajua, wakafanya istimbati katika nusus, wakataja vigawanyo vya vitu. Sasa tunayoigawa sisi ni ilmu ya tauhid, somo la tauhid, nususi zake na dalili zake ukizitazama kutoka kwenye Qur'ani na Sunna zinamimina katika sehemu kuu tatu, kama aya hii ya 65 ya surat madha, surat Maryam. Ukiangalia kipengele cha kwanza kinagusa katika masala rububiyya, rabbu samawati wal ard wama bainahuma, sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili katika aya hii na kipengele cha pili chagusa katika uluhiyya na ibada, fa'budhu wastabir liibadatihi. Sehemu ya tatu inagusa katika al-asma was-sifat, hal ta'lamu lahu samia. Kwa hiyo ni jambo lipo limetolewa katika nusus. Jambo la ajabu sasa, la tanha an khuluqin wa ta'ti mithlahu arun idha fa'alta adhim, ay arun adhim idha fa'altahu, aibu kubwa utakapolifanya jambo hili. Ukisoma Vitabu vya Ashaira mutaakhirun, Hashi al-Bajuri, ukisoma Sharh as-Sanusi, as-Sanusiya, Matn as-Sanusiya, ukimsoma Dusuq, Ashaira wote, ukimsoma Murtadha az-Zabidi, alikuwa ni mwalimu, ni mudarris katika Jami al-Azhar, mwenye kitabu Ithafu Sadati al-Muttaqin. Murtadha az-Zabidi ana kitabu chaitwa Tajul Arus, pia ana Ithafu Sadati al-Muttaqin, sharh ya Ihya Ulumuddin ya Al-Ghazali. Murtadha az-Zabidi Ash'ari, ukimsoma wanaigawa tauhid, isipokuwa Ashaira wanaigawa tauhidi baadhi yao kwenye vipengele vitatu, wengine katika vipengele viwili. Wanasema tauhidu ala thalathat aqsam, tauhidu dhati wa tauhidu al-af'ali wa tauhidu madha wa tauhidu sifat. Wanagawa haya yamo. Wa ana atahaddahum katika hili. Wao wasema Sheikh Ibn Taymiyyah ndio mtu wa kwanza kufanya mambo haya. La, al-Imam at-Tabari, al-Imam Ibn Hibban na wengineo katika wanawazuoni wameeleza taksimu ya tauhid kwamba aya hii inafahamisha juu ya tauhid al-uluhiyya, au hawa wamekiri rububiyya, wamepinga uluhiyya, wa huwa kadhalik. Washirikina wa Makka walikubali tauhidi, baadhi yao walikubali tauhid ar-rububiyya. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaquluna man yaquluna Allah. Ukiwauliza ni nani kaumba mbingu na ardhi, watakwambia ni Allah. Kukiri juu ya kuwa muumba ni Allah ni kukubali tauhid rububiyya. Je, walimwabudu Allah peke yake? Asema aja'ala al-alihata ilahan wahida, ha? Inna hadha la shay'un ujab. Yani wantalaqa al-mala'u minhum an imshu wasbiru ala alihatikum inna hadha la shay'un yurad. Walikuwa wanakwenda mbio wakipita wakifanya kampeni nyumba hadi nyumba, bwana huyu bwana anataka kuwafanya waungu wote. Wantalaqa almala'u minhum wal ashrafuhum, wakawa wanakwenda, ha? Wantalaqa almala'u minhum animshu wasbiru ala alihatikum, endeleeni na vumilieni juu ya kuabudu miungu wenu. Inna hadha la shay'un yurad, hakika hili ndio jambo lenye kutakiwa. Lakini katika jambo la kumwabudu pekee Allah peke yake wakastaajabu, wanasema aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Atakuwafanya waungu wote waabudiwa wote awe ni muabudiwa mmoja tu. Hakika hili ni jambo la kustaajabiwa kabisa, haiwezekani. Wakalipinga, wakapinga maadhi kufufuliwa, wakapinga kiyama, lakini rububia waliikubali. Sasa kuzitumia aya hizi kwamba aya hii inagusa hapa na aya hii inagusa hapa, wanawazuoni kabla Ibn Taymiyyah kwa kuruni. Ibn Jarir at-Tabari amefariki mwanzoni mwa karne ya 4, 310 kama sijakosea, mwaka amefariki Ibn Jarir at-Tabari. Azungumzia kuhusu tauhidul uluhiyya na tauhidul rububiyya. Vipi awe Ibn Taymiyyah wa mwanzo? Ayuha aljahil, wewe ni mjinga, hutaki kusoma, hutaki kuangalia akwali za wanawazuoni, wasikiliza maneno tu ya wengine, watu wenye chuki. Hawa wanasoma vitabu vya watu wenye chuki dhidi ya ahli sunnah wal jamaa, hawawezi kuyahakiki mambo. Sasa sisi tukisoma hizi kawaid za ahli sunnah wal jamaa katika al-asma wa sifat, akileta maneno hayo kajiletea kitanzi mwenyewe umnyonge. Tauhidi tatu, hawa wajua wana tauhidi tatu, kwenu ipo. Fungua hashi al-Bajuri umuone al-Bajuri anavyosema, wenu huyu Ad-Dusuqi, As-Sanusi, Murtadha Az-Zabidi, hawa wote wanawazuoni wenu na wengi wengi, Ar-Razi, wengine wagawa kwenye sehemu mbili, wengine wagawa kwenye sehemu tatu. Asma katika sifat wamempa Allah subhanahu wa ta'ala sifa ngapi? 41.
20 za ijab na 20 za salb, na moja ndio ile ambayo ni mustahili. Vitabu vyao. Kwa kama ni taksimu, ni kumgawa Allah, mshamgawa Allah vipande vipande takriban 41. Kama tauhidi ndiyo Mungu wenu, mshamgawa mafungu matatu. Sasa ya nini kumcheka mwingine? Tuje katika suala la kwamba je, kugawa bid'a? Sisi tunasema si bid'a, kwa sababu hizi ni katika ulumi ambazo, katika ilmu ambazo lam yaqumi almuqtadi li fi'lihi fi ahdihi sallallahu alayhi wasallam. Muktadha wa kuwepo kwake elimu hizi haukuwepo katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi twaitakidi kiimani, na ndio msingi wa sawasawa, kullu amalin qama limuqtadi lifi'lihi ala ahdihi sallallahu alaihi wasallam wantafa almani'u minhu fafi'luhu ba'dahu sallallahu alaihi wasallam bid'atun wa dalala. Huu ndio msingi tunaoegemea, na ndivyo walivyopita wanawazuoni. Amali yoyote ambayo sababu yenye kupelekea kufanua kwake ilikuwepo katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kukawa hakuna kizuizi cha kufanyika kwake kilichomzuia Mtume sallallahu alaihi wasallam asifanye, kuja kufanya amali hiyo baada ya kuondoka kwake ni bid'a na ni upotevu. Wa in raahu an-nas hasana, hata kama amali hiyo watu wataiona kuwa ni nzuri. Mfano wake, mfano wa karibu ni adhana katika swala ya Idi mbili. Sababu ya kuadhiniwa ilikuwepo, kuita watu kwenye jamaa. Hakukuwa na kizuizi kilichomzuia Mtume swalla salam. Ameswali swala za Idi nyingi, hakumwambia Bilali adhini, wala Abu Mahdhura wala Ibn Maktum kwamba adhini kwa ajili ya swala ya Idi, wala hapakukimiwa. Wewe ukija kuleta adhana siku ya Idi katika swala ya Idi, umeleta bid'a. Hata ukiona kwamba ni jambo la kheri, hapana, jambo zuri, jambo la kheri, wakwambia hii ni amal ambayo qama limuqtadi lahu au lifi'lihi fi ahdi ala ahdihi sallallahu alaihi wasallam wa lam yakun hunaka mani'un fafi'luhu ba'da rasulillah sallallahu alaihi wasallam bid'atun wa dalala. Mmenielewa hapo? Tayib, ilmu ya nahwu, sababu ilikuwepo katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuandikwa ilmu ya nahwu, hakukuwa na muktadha wa hilo. Masahaba walikuwa kanu arab aqhahan, walikuwa Waarabu vindakindaki wa asli, wanazungumza juu ya ile Kwa hiyo hawakuhitajia nahwu, hawakuhitajia sarf, kuweka mizani kwamba hapa niseme nasara yansuru au nasara yansiru. Moja kwa moja ushafahamu kwamba hii ni tauria, hii ni kadha, hii ni tibaq, hii ni saja, bila ya kusoma. Jambo liko tayari katika fitra zao na maumbile yao. Umeelewa? Kwa hiyo lam yakum almuqtadi li fi'lihi, umefahamu? Lakini jambo likiwa sababu sasa imepatikana baada, Waajemi wamekuwa wengi, watu wamefanya kuchanganyikana, wale na lugha zao, waliozaliwa muwalladuna sasa wanarithi kutoka kwa Waajemi na kadha, baadhi ya maneno hayafahamiki. Abul Aswad ad-Duwali, andika historia kuandikwa nahwu mweijua. Nimetoka kidogo katika mada, lakini nitakurudi kuonyesha kufunga hivi vijilango vidogo vidogo vya kipuuzi. Lakini vile vile ilmu ya sarf, ilmu za balagha na nyinginezo. Kwa hiyo mabahithi za aqida ni mfano wake. Watu wakaweka wakafanya tafriati katika masail, katika hili kunazalikana hiki na hiki na hiki, katika usul, katika furu', watu wamefanya hivyo. Kwa hiyo si jambo la bid'a. Na jambo ambalo Mtume swalla salam akalifanya kikapatikana kizuizi katika wakati wake, akashindwa kufanya kwa sababu kuna kitu fulani, khashyatul iftirad mathalan, kuogopea isije kafaradhishwa kisha akafa, kule kuogopea kumeondoka, kulileta lile jambo si bid'a, ni kulihuisha lile alilofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam au kulitamani.
Hilo inatakiwa tulifahamu jamaa. Kwa hiyo taksimu ya tauhid, ili watu wa sasa wasitumbukie katika shirki, ili wapate kuzielewa aya, umwambie aya hiyo yagusa kwenye rububia hiyo. Hapo hatuna mzozo na makafiri, wao waliliamini hili, waliamini rububia ya Allah, kwamba wao wameumbwa na ni viumbe vya Allah, na wao hawaoni kwamba hii ardhi na hizi mbingu na hizi al-ajramu samawiya, magalaksi hayo na nyota kubwa sayari, hawaoni kwamba wao ndio walioziumba. Ila kafiri mmoja tu, Firaun, ndiye aliyedai kwamba ile mito mto wa Naili ni wake, wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, wakati amezaliwa amevikuta. Alaysa li mulku Misra, adai kwamba yake yeye. Yeye kazaliwa na baba yake kavikuta, baba yake mwenyewe kavikuta na babu yake. Lakini makafiri wote waliokuwa katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakikubali kwamba muumba wao ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala, mmiliki Allah subhanahu wa ta'ala, mudabbir Allah subhanahu wa ta'ala. Hal abaduhu wahdahu la sharika lah? Je, walimwabudu yeye hali yako peke yake hana mshirika? Je, ashhadu an la ilaha, ashhadu an la ilaha illa Allah. Je, walishuhudia ya kwamba hapana mwenye kuabudiwa kwa haki illa Allah? La. Walidhalika kafaru, na kwa sababu hiyo wakakufuru. Na miongoni mwa hayo ni kuwapa viumbe sifa za muumba, pia ni katika kufuru. Na kumpa kiumbe ni kumpa Allah sifa ya kiumbe ni kufuru. Man shabbaha Allah bi khalqihi faqad kafar. Yeyote tukimfananisha Allah na kiumbe wake atakuwa amekufuru. Kwa hiyo ni msingi madhubuti takiwa tuufahamu, na watu waelekezwe, wajue hii ni rububia, wajue hii ni uluhia, na hizi ni asmaullahi, na hizi ni sifatuhu, na sifa ni babu tawqifia, mlango wake ni tawqifi, sawa. Na sifa zimebeba maana, ay majina yamebeba maana, na ndani yake kuna sifa. Sifa zina maana, sifa hazitengenezi jina, sifa zinatoa khabar. Khabar ni babu al-akhbari, al-ikhbar awsa, na mlango wa habari hautengenezi majina. Allah subhanahu wa ta'ala unaweza kumuelezea kwamba ni shay mawjud wa kadha wa kadha, lakini hutengenezi sifa kutoka kwenye shay wala hutengenezi jina katika shay. Nimekwenda mbali zaidi, lakini nataka kusema kwamba mlango wa qawaid al-asma'i was-sifat ni mlango muhimu. Msije mkaona mashekhe wamevaa vilemba vikubwa vikubwa na majoho mkaona kwamba basi wajua kila kitu. Wengi wao katika mlango huu sifru liyadain, hawajaweza kudhibiti milango hii, ndio maana wanazungumza wasichokijua. Kwa hiyo wewe dhibiti kawaidi hizi, pengine zikakusaidia.